Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo kwa ufupi nataka nizungumzie suala, je, sisi twaruhusiwa wanaume Waislamu, sisi Waislamu twaruhusiwa kuwa na rafiki mwanamke? Namaanisha rafiki kama rafiki, sio masala kuna tofauti. Kuamiliana ni kitu tofauti, si kila unaamiliana naye ni rafiki yako. Kama sisi kuamiliana na wasokuwa Waislamu twafaa kwa mapana na marefu, bora ule muamala usiwe ni katika jambo lilokatazwa katika dini yetu. Lakini waweza kuwa wewe una partnership si Muislamu, haina tatizo. Una mfanyikazi, una meneja wako, au wewe ni meneja katika kampuni ya mtu si Muislamu, haina tatizo, maadamu kazi anayoifanya haikatazwi katika sharia. Si kila wasokuwa Waislamu hufanya haramu, la, bal baadhi ya Waislamu ndo wenye maharamia wakubwa. Kazi zote za haramu wanazo wao. Ukisikia wauzaji unga ni wao, si unga huu wa ngano na sima. Unga ken, heroin, sisi brown sugar, white sugar, black sugar, zote wanazo wao. Sasa suala lilioko, je, uko kweli urafiki kati ya mwanamume na mwanamke asokuwa maharimu yake, akaosema au rafiki yangu tu? Ama dini moja kwa moja bila shaka yajulikana haifai. Lakini mimi nitazungumzia leo matabibu wanaohusika, tena si wa Kiislamu. Wajua, tusemeni ule uwazi, wasokuwa Waislamu waisoma sana Qur'ani kwa kutaka kujua undani, kwa nini Mungu aeleze hivi, kwa nini Mungu ameeleza katika Qur'ani walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke. Kivipi? Wakasoma wakaona kibiology, kisaikolojia, kifikra, kimawazo. Kweli kighariza ni sawa sawa kwamba mwanamume atamani, mwanamke atamani, mwanamume ufurahi, mwanamke ufurahi, mwanamume huzunika, mwanamke huzunika. Lakini sababu zenye kupelekea hizi za tofautiana na ni kwa tofautiana kwa kitu kimoja tu, kwamba yeye mwanamke, kwamba wewe mwanamume. Mwanamume huogopa, mwanamke akaogopa, lakini twatofautiana uoga. Maanake utasikia Waswahili sasa, linalo muoga kama mwanamke. Hasikuwa mwanamume haogopi, lakini kuna kupita mipaka. Ukamwona mwanamume limetoka chumbani mbio, nini, kombo mwiko. Sasa kombo mwiko humkimbia yeye na yeye humkimbia kombo mwiko. Panya humkimbia yeye na yeye humkimbia panya. Sasa hata hatuisi tumsimamishe upe asimkimbie mwenzake. Sasa huyu asema la uminu, mimi siamini biha, kwa hono urafiki, kwamba ati yawezekana mwanamume na mwanamke wasokuwa na umaharimu. Maharimu yani ni mwanamke ambaye wewe hufai kumwoa kwa njia yoyote, na yeye hafai kuolewa na njia yoyote. Ima itakuwa pale mtu sangine akisema oh, she's my friend, rafiki yangu, ni alaka mihania, ni fungamano la kwa ajili ya kazi tu. Takuja kuelezea wakati unaposema huyu rafiki yangu maana yake nini. Pale anaposema mtu zingine, sisi husema bwana rafiki yangu huyu, tusoma skuli pamoja au tufanya kazi pamoja. Je, apendelea maana ya rafiki kweli? Kweli iko possibility, iko uwezekano mwanamume kufanya urafiki na mwanamke? Laingilika akilini? Asema la. Ima ni fungamano la kazi au atifia, au yuamsikitikia tu huyu, Ana masikitiko fulani yuamsikitikia huyu mwanamke, ima kwa kumpa practice katika kazi mpaka awe sawasawa, au kumuonesha jambo fulani au fulani, lakini si urafiki. Wala tujadu ala al-itlaqi, wala haiwezekani kupatikana kabisa urafiki kati ya mwanamume na mwanamke. Hakuna urafiki tu hivi. Kama wewe ukiwa na rafiki mwenzako mwanamume iwe ni ndio vile vile, haiwezekani. Asema Abdul Hakim Shara, huyu ni daktari wa ilmu ya psychology, asema huyu amefanya research 5 anazo, ameziandika, na zote zazungumzia masala haya, na zote research amepata kuwa haiwezekani mwanamume na mwanamke kukawa kuna friendship. Asema kwa kitu gani haiwezekani? Mwanamume yoyote, asema tabia ya kiume, mwanamume yoyote anapozungumza na mwanamke yoyote asokuwa maharimu yake, cha kwanza kinachompelekea, hata kama ule mwanamke ameolewa, hata ule mwanamke ni mke wa mtu, hata ule mwanamke, lakini kikubwa kinachompelekea ni fikra, na mimi nikipata kama huyu, sio ni pengine nimpate huyu kwa sababu ajua huyu hawezi kumpata, pengine ana nani, ameolewa. Lakini moja kwa moja, yani sisi ni haraka kutamani kuliko wanawake kwa matamaniwa. Sisi awwalul wahla, mwanamume akiona mwanamke, kitu cha kwanza kinachofikiria katika mawazo yake ni kumtamani, akipelekee kingine. Kinyume mwanamke, mwanamke mpaka kuwe na jambo hata la kijinga, lakini mpaka kwa jambo. Maana mwanamke anaweza kumpenda mwanamume ati ni hodari kukimbia, pengine haisi hata kuandika, haisi hata kufikiri, haisi hata kutoa mawazo, haisi nini. Huyu ni mkimbiaji bora. Sasa wewe wahitaji mbio wewe katika maisha yako? Au ampende mtu hodari kupigana, sasa utakupigwa wewe? Yaani wanawake hawana kitu ambacho kwamba ni sahihi, na ndio kaona tukaambiwa tuwaozeshe, kwa sababu hawajui wao kufanya nini, kuselect. Mungu alivyowaumba aliwajua kwamba hawa wana weakness, hawana good choices, chaguo sahihi. Utakuta wanawake wengi lau ukiwauliza kwa nini umempenda huyu, aweza akakupa sababu ambayo kwamba ni tafi, haikubaliki kiakili. Wewe umjui huyu? Huyu bwana ni mpiganaji mashuhuri. Sasa wewe jitahidi, siku ukikosea ukae tayari na mangumi. Yaani hakupi kitu ambacho kwamba afikiria kwamba hii ndoa, yeye afikiria ndoa ni mapenzi. Si kila wanawake, lakini muadhamu ya wanawake, sitozungumzia kitu majority, wakiwa wako hawa ni man asamahumullah, au wametumia akili ya kidini, si akili ya kiuke. Asema kuna tofauti baina ya urafiki kama rafiki na urafiki wa kwa sababu. Wakati unaposema huyu ndiye rafiki yangu, inamaanisha nikiwa na jambo lolote namshauri yeye, na naweza kumwambia wakati wowote nataka kuonana na yeye, na naweza wakati wowote kuweza kuwasiliana na yeye, na wakati wowote naweza kutoka na yeye. Hebu kweli yamkinika wewe umwambie mwanamke, si mke wako, si jamaa yako, bwana leo nataka twende tukale dina, kuna nini? Basi tu nataka tukae tukale dina tuzungumze. Pengine aweza kukubalia mara ya kwanza, mara ya pili, lakini mwambie rafiki yako mwanamume, ni kitu cha kawaida tu, ni kitu hakina tatizo, ni kitu hakina uzito, ni kitu hakina shubha. Hawezi huyu naye siku zote twende out tukale, hawezi kukudhania mwanamume. Lakini mwanamke sasa asema ndio, angalia Tofauti ya urafiki wa uhakika ni kuwa wewe waweza kumtegemea kwa yeye kwa jambo lolote, na waweza kuzungumza na yeye kwa siri yoyote. Mwanamke huwezi kuzungumza naye siri yoyote. Mwanamke tu kila siri wewe utakuwa wampa, lazima kutakuwa kuna fungamano lisokuwa urafiki ambao twaujua sisi, nao ni kuvutiwa kimapenzi. Kwa hiyo kisaikolojia haikubali, kibiolojia haikubali, lakini la kwanza ni kidini. Lakini hata wewe unaposema mimi sina nia mbaya, ni urongo, ni neno tu kusema huna nia mbaya. Mungu hajaumba mwanamume asokuwa na nia mbaya na mwanamke. Maumbile yetu, wajua nia mbaya si kuwa wewe kwamba wataka kufanya naye haramu, hata kufanya naye halali, lakini yaanza pale munapoanza kuwa kuna relation fulani between you and her. Na hilo ndio tuangalia Mwenyezi Mungu alisemaje, wala takrabu. Hakusema wala taznu, wala takrabu, yani usifungue dirisha ambalo kwamba litaweza penyeza nafasi ya kufikia huko. Ukiwa ni kweli ni mtu una imani, utafikia kwenye litakiwalo. Ikiwa imani yako ni dhaifu, utafikia lisilotakiwa. Sababu Mungu hajaweka sisi tuwe marafiki na wanawake kabisa. Hatukuambiwa tuwapige zita, lakini twaweza kuwa na mfungamano la mahitaji fulani basi, lakini hakuna extra. Sema bwana huyu ndio rafiki yangu mimi na yeye wallahi kama ndugu. Hakuna kama. Katika Uislamu hakuna kama mama. Mamako ni mamako, asokuwa mamako si mamako. Hakuna kama sister, asokuwa sister yako si sister. Hakuna kama wife, asokuwa mke wako si mke wako. Kama katika Uislamu haijawekwa, tusijiwekee. Kwa hiyo tutahadhari sana, manake Ibilisi huwa ameteka watu wengi wakawa wanajiishi waishi mpaka watu wamezoeana mpaka wakahagiana. Tukwambia huyu kama sister yangu tu. Hakuna kama sister yako. Huyu kama anti yangu. Hakuna kama anti yako. Huyu kama mamangu yanizaa. Hakuna kama mamako. Ukitokwenda kwa mpango wa sharia utaingia kwenye shimo baya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala. Qimu.